Habari zenu ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Funguo. Leo tuko katika TV yetu ya vijanatv.com. Tunazungumzia swala zima la funguo. Karibuni sana. Naitwa Dalila Ibrahim, niko pia na wenzangu.
Jimeleso.
Tusekile Motela.
Okay, karibuni sana. Tunazungumzia swala zima la funguo. Leo tuko katika mada yetu inayozungumzia mipango ya vijana katika maisha yao ya baadaye. Karibuni sana. Labda tungeanza na kitu kimoja hapo ambacho kinahusiana sana na swala zima la mahusiano. Labda unaelewaje elewaje wewe swala zima la mahusiano?
Binafsi kama mimi ninavyoelewa, mahusiano ni jinsi gani kijana anavyotakiwa kuwa na mahusiano mazuri na vijana wenzake katika jamii inayomzunguka. Sio tu mahusiano ya kuwa na mahusiano kama marafiki, wapenzi, hapana. Inaweza ikawa pia kijana inabidi awe na mahusiano mazuri na familia yake na familia nyingine pia, jinsi gani ana mahusiano mazuri na marafiki zake vyuoni, labda anapofanya kazi, shughuli zake binafsi, labda kwenye jambo lolote ambalo linamfanya kijana kama kijana anakuwa anafanya litamsaidia kimaendeleo. Kwa hiyo inabidi tuwe na mahusiano mazuri vijana na vijana wenzetu au watu wengine wenye rika tofauti katika kufanya jambo ambalo linaweza kufanikisha ndoto zetu kama vijana kwa kupitia sekta ya mahusiano.
Okay. Ya, ni kweli ukiangalia swala zima la mahusiano kwa sasa hivi ni swala zima ambalo limechukua sana katika nafasi kubwa ya vijana, ambavyo vijana wanatakiwa waweze kuheshimu ile swala la mahusiano ili wao kama wao waweze kuangalia mwelekeo wa maisha yao, kwa sababu mahusiano ni mojawapo ya njia ya funguo ambayo inaweza ikawasaidia wao na kuwaendesha wakafikia malengo yao ambayo wamefanyaje, wameweza kuyaplani au kuweza kuyafikia ambao au walioyapanga. Na swala lingine ambalo tungependa kuangalia, labda tungejaribu kuangalia swala zima la mambo ya afya, kwa sababu kijana kama kijana lazima upende afya yako. Kijana kama kijana lazima uangalie malengo yako yakoje, kwa sababu kama afya yako itakuwa sio nzuri, ina maana basi kijana huwezi ukafikia malengo yako. Kwa sababu tukija kuangalia kwa vijana, mfano kwa wasichana lazima waangalie swala zima la mpangilio wa uzazi, ambazo lazima wajue njia tofauti tofauti kwa ajili ya wao kama wao waweze kujua jinsi gani wanaweza wakaendelea na maisha yao vizuri katika swala zima la kufikisha malengo yao. Labda vijana wa kike wanaweza wakajaribu kuangalia labda ni njia gani wanaweza wakatumia kwa ajili wenyewe kama wenyewe wakaweza kufikia malengo yao swala zima la mambo ya uzazi. Labda kuna njia ya kutumia mpira, kuna njia ya kutumia vijiti, kuna vidonge. Kwa hiyo kijana kama kijana, sana sana kwa wanawake au wasichana, wanatakiwa waangalie afya zao ili waweze kufikisha malengo yao, si ndio? Swala lingine ukiangalia, labda kijana kama kijana lazima ujue elimu swala zima ya mambo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu utakapojua maambukizi ya virusi vya ukimwi yanamaanisha nini, kijana kama kijana utaweza kujielewa na utaweza kujitambua, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa tunajaribu kuangalia, je, tunaangalia vijana kweli wanaangalia afya zao? Kwa sababu ukiangalia afya yako kijana kama kijana utatimiza malengo yako, si ndio? Kwa hiyo afya ni muhimu sana kwa kijana, na vile vile itaweza kuwasaidia pia na vijana wenyewe waweze kufikisha malengo yao kutokana na mwelekeo au kitu ambacho wamekipanga katika maisha yao. Labda ungejaribu kutuelezea kidogo dada Tuse, labda unaonaje kuhusiana na swala la vijana, labda una chochote kile cha kuongea, labda ili at least vijana wakikusikia iweze kusaidia wenyewe kama wenyewe katika mwelekeo wa maisha yao waweze kufikia malengo yao.
Ni kweli kabisa unachokisema. Vijana wengi haswa sisi wanawake, inapofika kwenye swala zima la maamuzi, tunasubiri labda mpaka Joni au Juma afanye maamuzi, lakini sisi wenyewe kufanya maamuzi tunashindwa, ukizingatia kwamba njia nyingi za kutuwezesha sisi wanawake kusimamia swala zima la afya zetu, kuna njia nyingi, kuna vipandikizi, kuna kutumia mipira hizi kondom ili kuzuia kupata mimba zisizotarajiwa, kuweza kutimiza malengo yetu sisi kama vijana. Kwa hiyo unaposema swala zima la afya, vijana wa kike sisi hatuna maamuzi sahihi, tunasubiri mpaka tuamuliwe, wakati ni jukumu letu sisi kama wanawake, kama vijana wa kike tuweze kufanya maamuzi.
Okay. Ni kweli ukiangalia kijana kama kijana lazima uwe na maamuzi sahihi ambayo wewe kama wewe atakuja kusaidia uweze kufikia malengo yako, si ndio? Labda tungejaribu kuangalia kwenye swala lingine, unaonaje kaka, kijana kama kijana, je, Katika swala zima la upande wa yeye katika labda swala la mambo tunaweza tukasema kwa Kiingereza finance, wazungu wanasema, au tunaweza tukasema kwa Kiswahili, yani jinsi gani mtu unaweza ukafanya matumizi yako kijana kama kijana ili uweze kufikia malengo yako.
Ni kweli kabisa. Kijana kwanza katika kuwa na mipango yako ya baadaye. Kijana kama kijana lazima uwe na mipango mingi sana, ambao hiyo katika mipango yako lazima uzingatie matumizi ya fedha. Binafsi napenda kusema vijana wengi sasa hivi wamejisahau, wanajikita sana katika starehe, wanasahau kwamba kuna jinsi gani wanatumia, wanajikuta wanatumia hela nyingi sana kwenye mambo ya starehe, vitu vya kuvaa, gharama ya hivi, mama ameenda hapa sehemu amespend hela nyingi. Vijana wanasahau kujiwekea ule mkakati wa kujitunzia hela ambazo wanapata ili waje kufanya mipango yao baadaye, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoweza kumfanya kijana aje kufanya mipango yake baadaye kama itakuwa inamsaidia kijana kujua jinsi gani ya kutunza fedha zake. Pia ukiachana na swala la kutunza fedha zake, kijana kama kijana lazima ujifunze jinsi gani ya kutumia pesa zako vizuri, kupunguza vitu ambavyo ni unnecessary katika vitu ambavyo viko zaidi kwenye tuseme labda kwenye maisha haya ya luxury. Kwa vijana inabidi tuwe na ile moyo wa kujitunzia, labda kujinyima kwa ajili ya kufanya mipango yako baadaye. Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunajisahau, tupo sana katika wimbi hili la starehe, tunasahau kama kuna maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa inabidi tujitunzie ili tuende kufanya kitu ambacho kitatusaidia mbeleni.
Okay. Ni kweli swala la vijana, vijana kama kijana lazima tujiangalie nini ambacho tunachokifanya, si ndio? Labda tukija kuangalia sisi kama vijana na vijana wengine wote wanaoangalia vijanatv.com, tunapoangalia swala zima la kuna yale matatizo ambayo yanatukumba vijana, au tunasema kwa lugha nyingine watu waliozoea, kuna mitihani midogo midogo vijana tunaipata.
Kweli kabisa.
Je, labda kama hiyo mitihani ni mitihani gani ambayo labda tungejaribu kuongea na vijana wanaotusikiliza na wanaotuangalia katika kipindi chetu cha vijanatv.com, labda kuna matatizo gani, au labda tunasema kwa lugha nyingine ya Kiingereza kuna challenge zipi ambazo vijana wanakutana nazo mtaani, labda wanashindwa kufikia malengo yao?
Kwa mimi ninavyoona, kabla hujazungumzia hizo changamoto, mimi naona vijana wengi wanakuwa wanapata tatizo katika jinsi gani ya kuchagua hiyo career yao. Vijana wengi sasa hivi wanashindwa kufanya mikakati mizuri au mipango mizuri ya kuchagua, je, wafanye nini katika maisha yao, ni kitu gani inabidi wazingatie ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo mimi ninavyoona vijana wengi sasa hivi wanabidi wawe na ile kitu ya kujitambua kwamba je, career gani inabidi nifanye nianze kufanya mipangilio 1 2 3. Je, katika hichi kitu ambacho katika hii career ambayo nitaichagua, je, kuna changamoto gani na gani na gani inabidi nizikwepe vipi, nizichanganue vipi ili niweze kufika malengo yangu ambayo nahitaji kuyafanya. Kwa hiyo katika mipango yote hii vijana wengi wanapata changamoto kwa sababu wanashindwa kuchagua ni career gani nzuri ambayo zinaweza kuwafanya wao wajue katika changamoto hii na hii na hii nitakwepa vipi. Kwa hiyo wanashindwa kuchagua the best career katika what they want to do.
Ya, ni kweli kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanakosa ile tunasema kwamba labda kuhifadhi pesa kwa ajili ya matumizi ya baadaye, au vijana wengi wanashindwa kusevu pesa au kiasi kidogo walichonacho kwa ajili ya matumizi baadaye. Kwa hiyo wakishindwa kusevu hicho kitu, kwa hiyo inawapelekea wenyewe kama wenyewe kupata matatizo mengi au tunasema challenge nyingi ambazo zinafanya wenyewe washindwe kufikia malengo yao.
Pia ukizingatia katika hivi vitu vya makundi, ndio maana nasema kwamba vijana wengi wanakupa wanashindwa kujua je, wafanye career gani. Kwa sababu kijana kama kijana ukijitambua, je, nifanye kitu gani? Huwezi uka katika makundi ambayo hujui kwamba hao wana mwelekeo gani. Lakini kama kijana mkiwa na mahusiano mazuri, kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzoni kwamba vijana lazima tuwe katika mahusiano mazuri na vijana wenzetu. Ukiwa na mahusiano mazuri na vijana wenzako, mtajua jinsi gani mtafanya maisha, jinsi gani mikakati gani mtaiweka katika mipango yenu ya maisha, jinsi gani mtafanya biashara gani, au labda mtachagua career gani. Kwa hiyo binafsi mimi nilivyokuwa naona vijana wengi sasa hivi wanashindwa kuchagua magrupu ya kukaa nao, jinsi gani ya kudiscuss kwamba je, tufanye jambo gani. Wanashindwa kupata ile uthamani wa kujua je, tuthubutu kufanya jambo gani kwa ajili ya jambo gani na gani na gani kwa ajili ya kufanya maisha yetu yawe bora zaidi. Kwa vijana wengi wanajisahau, ndio maana wanajikuta vijana wengi wanakaa kwenye magrupu, wanaanza kudiscuss kuhusu mambo ya social media, sijui Instagram nini, vitu ambavyo havina mwelekeo mzuri kwa vijana wengi wa sasa hivi. Baada ya kudiscuss labda sijui labda tufungue kitu fulani, tupost kwenye social media kwa ajili ya kikundi chetu hivi na hivi. Kwa vijana wengi wanakuwa wanajisahau wakiwa katika magrupu ambayo hayana mwelekeo.
Ya, vijana wengi kweli wanajisahau na wanajisahau pale wanapokuwa hawana ile Akili au kufikiria kuthubutu kufanya kitu fulani. Unajua kijana akifikiria kufanya kitu fulani au akithubutu kufanya kitu fulani, inapelekea mabadiliko katika kitu fulani. Kwa mfano, labda sisi kama sisi au vijana wote wale wa vyuo au nje ya vyuo wanaweza wakafanya chama chao chochote kile, unajua, wakapeleka mpaka wakafikia hatua ya kile kitu ambacho wanachokipanga. Kwa hiyo kijana kama kijana, mimi nachoona ni vizuri kwa kijana kama kijana kuwa na uthubutu wa kufanya kitu fulani, kwa sababu unapokuwa na uthubutu wa kufanya kitu fulani itakusaidia wewe na itakujengea pia ili uweze kufanikiwa, si ndio? Na vile vile labda mnaonaje swala zima la vijana, je, inatokana kutokana na malezi ya familia au inatokana kutokana na sababu gani inawapelekea vijana mpaka wanakuwa katika hatua mbaya ya kutokuwa na mwelekeo wa maisha yao au kutokufikia malengo yao? Je, mnaonaje labda kutokana na familia ndio inayopelekea au ni kitu gani?
Muda mwingine ni familia inaweza ikachangia, lakini mi naona hiyo ni kama mara chache. Mara nyingi ni kijana wewe mwenyewe, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi anapenda mtoto wake aende katika njia ambayo sio sahihi. Wazazi wote wanalea watoto wao katika malezi ambayo wanataka mtoto wake anyoke na awe na mafanikio mazuri katika maisha yake.
Okay. Na pamoja kwamba na hayo tumeona kwamba kuna challenge nyingi au kuna matatizo mbalimbali vijana wengi wanapata katika mazingira wanayoishi. Mazingira wanayozunguka yanaweza akawa ni msukumo mojawapo ya kijana kama kijana kuwa na tabia ambayo itamfanya yeye aweze kupoteza mwelekeo wa maisha aliyoyapanga. Kwa hiyo mi nadhani pia hata kama mtu anatokea katika hayo mazingira, unatakiwa uwe na akili ya ziada au ujaribu kuangalia kwamba nini unataka katika maisha yako. Hata kama unaishi katika mazingira ambayo vijana wote wanaokuzunguka hawana mwelekeo, lakini unatakiwa ujaribu kujiangalia wewe kama wewe. Ndio tunasema kwamba una kitu gani cha mbeleni, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu ana plani kukifanya alafu akafeli. Hapana, mtu kitu anachoplani kukifanya ni lazima afanyeje, aweze kufanikiwa. Kwa nadhani ni kijana kama kijana mwenyewe kuweza kuthubutu nini afanye na kuweza kufikiria kwamba ni kitu gani anachotakiwa kufanya katika maisha yake ya baadaye. Nadhania kijana kama kijana ndio ataweza kufanikiwa na kufikisha malengo yake.
Ni kweli kabisa. Vijana sasa hivi inabidi wawe na kitu cha kusema kwamba sisi vijana tunabidi tuwe tuna nguvu fulani katika jamii, kwa sababu vijana kama vijana ndio taifa la kesho. Lazima wafanye mipango madhubuti kuinua uchumi pia wa nchi yao inayowazunguka, kwa sababu vijana wengi sasa hivi ndio ambao ndio tunawategemea. Vijana wengi ndio wameelimika, vijana wengi ndio ambao tunasema kwamba hawa ndio wanaweza wakanyanyua uchumi wa nchi. Kwa hiyo vijana pia nguvu yao ikiwa imedorora, uchumi hauwezi ukanyanyuka kama vijana kwa kweli wanashindwa kutumia zile fursa ambazo zimewazunguka katika jamii yao.
Asanteni ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha TV cha Funguo. Karibuni tena kuangalia na kutusikiliza. Tumejaribu kuzungumzia kama vijana walivyosema kuhusiana na swala zima la mambo ya mahusiano, kuhusiana na swala zima la afya, kuhusiana na swala zima la kusevu, kuhusiana na swala zima kijana kama kijana unatakiwa na maadili mazuri ili uweze kuwa na mpangilio wa baadaye katika maisha yako. Kwa nadhani hivi vitu vyote ambavyo vijana tumeweza kuvidiscuss kwa pamoja, natumaini vijana wenzetu mnaotuangalia na mnaotusikiliza mtaweza kuvitekeleza na muweze kutendea kazi vitu ambavyo tumeweza kuvifanya. Asanteni sana.